Udhihirisho mkuu wa Mungu umezidi kudhihirika katika madhabahu irejeshayo uhai. Tazama ushuhuda huu. Baba huyu alikuja kwa kutembea kwa msaada wa magongo baada ya matamko makuu ya kinabii. Sasa amerejea nyumbani akiwa anatembea na miguu yake mwenyewe. Karibu Huduma ya Ukombozi iliyopo Maji ya Chai Sabato. Njoo ukutane na ushuhuda wako. Sasa ni zamu yako, mtu wa Mungu.
Shukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Je, Baba. Haleluya, namshukuru. Ame, ame. Namshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Baba. Ame, ame. Baba, asante. Asante kwa kurejesha uhai wa mguu. Asante kwa kurejesha uhai. Asante kwa kurejesha uhai ndani ya mguu. Asante kwa kumfanya mwanao huyu sasa kutembea kama watu wengine. Ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya uweza wako. Naendelea kuleta uzima, uendelee kutapakaa ndani yake. Roho ya ulinzi kutoka mbinguni iendelee kuteremka ndani yake katika jina la Yesu. Amen.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Anthony natoka Ngonekoli.
Hongera na ibada. Hebu tupe ushuhuda leo, Mungu amekutendea nini kwenye ibada ya leo?
Kwa kweli baada ya leo Mungu ameniponya. Ni kwamba nilikuwa natembea na ugongo.
Ndio, ndio,
Sasa kwa sasa hivi naona gongo haina kazi tena.
umeanza kupata nafuu
Nafuu imeonekana kabisa, yani sio kama nilivyokuja, nimekuja ni sasa nimekuwa nimebadilika. Nimeona badiliko kubwa sana ndio.
kabisa. Una jambo gani la kumwambia mtu anayetazama Huduma ya Ukombozi muda huu?
Kwa kweli hapa ni pa makimbilio, inatakiwa paandikwe kuwa pa makimbilio, pa kukimbiliwa pa mahali hapa.
Ndio,
Uponyaji upo, unaponywa, mtu unakuwa mzima kabisa kweli.
ndio. Asante, ubarikiwe.
Unakuja na gongo lakini unaweza karudi kwa miguu bila gongo.
Ndio kabisa kabisa. Na gongo lenyewe hili hapa, mtazamaji, kama unavyotazama, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi.
Kabisa.
Asante na tukutane Jumamosi.
Amina, asante sana.
Na ubarikiwe.
Nashukuru.